Kwa talib ilmu atakikana aanze na misingi ya ilmu, na ilmu huwezi kuiparamia ukaichukua eti kwa pamoja.
Wa an ya'tu buyuta al-ilmi min abwabiha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala rasulihil amin Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Leo ikiwa ni tarehe 27 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka 1442, katika darsa Risala al-Usul al-Thalatha للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tuendelea kusoma adilla alizozitaja al-Imam al-Mujaddid rahimahullah katika aina za ibada alizoziorodhesha katika risala yake hii, pamoja na kuwa tukumbushana kuwa hizi ibada alizozitaja hapa sio zote, bali ibada ni nyingi. Hapa ameeleza mfano wa hizo ibada ambazo atakikana Muislamu azifanye. لأن العبادة جزاك الله خيرا اسم جامع لكل ما يحبه الله ويرضاه من الأقوال والأفعال الظاهرة والباطنة. Kwa ibada ingia mambo mingi sana ndani yake. Miongoni mwa hayo ambayo ingia katika ibada ni hizi ibada alizozitaja. Qala rahimahullah ta'ala wa dalilul khashyah qawluhu ta'ala fala takhshawhum. Al-khashyatu naw'un min al-khawf. Khashya ni aina fulani ya khawf, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. وهي أخص من الخوف. Khashya ni khas zaidi kuliko hofu, pamoja na kuwa zote mbili ni hofu, lakini khashya ina kitu cha ziada juu ya hofu. Sema waqila al-khashyatu khawfun yashubuhu ta'dhim, ni hofu ambayo ndani yake imechanganyikana na kumaadhimisha yule unayemuogopa. Na wengine katika wanaovioni wasema khashya ni hofu ya yule ambaye ana ilmu ya kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema innama yakhsha Allah min ibadihi alulama, wanaomuogopa kikweli Allah subhanahu wa ta'ala ni wanaovioni, kwa sababu wao wamjua Allah subhanahu wa ta'ala kwa majina yake na sifa zake. Kwa hiyo hofu yao ni hofu khas, hofu ambayo ndani yake kuna ilmu ya kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala fala takhshawhum. Amara Allah subhanahu wa ta'ala bi khashyatihi wahdahu. Allah subhanahu wa ta'ala katika hii aya aamrisha waja wake kumwogopa yeye peke yake, usiogope yoyote katika viumbe. Na hapa hofu inayokusudiwa ni hofu ya ibada kama tulivyowahi kuzungumzia huko nyuma. Tukataja hofu ya ibada ambayo inajulikana kama al-khawfu sirri, na kuna hofu tabi'i kama mtu kuogopa moto, kuogopa mnyama kama kwa mfano nyoka au simba, ni mambo ya kawaida, binadamu ameumbwa hivyo. Lakini hapa yakusudiwa ile hofu ya ibada ambayo waogopa isije kitu fulani kikakupata na madhara kwa kile kitu chenyewe kufanya yale madhara, ikawa una hofu ndani ya moyo wako, waogopa hili jambo hapelekewi isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala.
وقال تعالى في الآية فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون. فأمر بخشيته سبحانه وتعالى. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala akaamrisha waja wake kumuogopa yeye peke yake. Waqala fi sifati almusallin, katika sifa ya watu wema wenye kutekeleza swala akasema walladhina hum min adhabi rabbihim mushfiqun, ay khaifun, waogopa adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hofu ni ibada. Sasa hivi kumezuka walinganizi ambao kile wanachokilingania ni katika kuwafurahisha tu awamu, watu wa kawaida. Mimi nimemsikia mmoja sema la tukhawifu an-nas billah, msiwaogopeshie watu Allah, takana muwapendezee watu, watu wampende Allah. La, hiyo ni sawa kuwapendezea watu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwatajia neema Allah mbalimbali alizowapa, lakini usiseme kuwa msiwahofishe, sababu Allah ametukhofisha katika kitabu chake na adhabu yake, mpaka akasema ya ibadi fattaqun, enyi waja wangu niogopeni mimi na muniche mimi. Ili ni jambo ambalo akiwa nalo mu'min ni ibada, na khauf ndiyo yampeleka mu'min katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kusimama katika mstari wa kisawasawa. Na raja yamsaidia yule mu'min asikate tamaa katika kufuata njia yake akielekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo aishi baina al-khawf war-raja, baina ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala na kumtarajia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ndio ukaona kuwa pengine hawapendi itajwe au zitajwe ayat zinazungumzia moto au aya zinazungumzia ahwal na mambo makubwa yatakayotokea siku ya kiyama. Wengine hawapendi. Kwa nini? Kwa sababu aona za mtu ya hofu. Ni kheri kwako, bali ni ibada wewe kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili jambo litakusaidia wewe kujiepusha na mambo mengi sana ambayo amekukataza Allah subhanahu wa ta'ala. Wale walioacha yale aliyowakataza Allah subhanahu wa ta'ala, ukiwaangalia utakuta kuwa walikuwa na hofu wakimwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo hofu ikawapelekea wao kukimbia yale aliyowakataza Allah subhanahu wa ta'ala, kuyaelekea katika yale ambayo Allah amewaamrisha. Kisha baada ya kuyafanya yale wakawa na matarajio kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atawalipa kwa amali njema walioifanya. Haulai khawasul khalqi yakhafuna Allah azza wa jalla, hawa ni waja wa Allah khas wanaomuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. وقال عن الملائكة يخافون ربهم من فوقهم ويفعلون ما يؤمرون. Ikiwa malaika wamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Bali katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam aeleza idha takallama Allah bilwahi, Allah akiwa azungumza wahi kwa Jibril, malaika wote waanguka chini kwa hofu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu hatta idha fuzzi'a an qulubihim qalu madha qala rabbukum qalu alhaq. Sasa hii ni hali ya malaika, yakhafuna, wamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, hofu kubwa sana. Unaweza kupata mtu afanya mambo hajali, la yakhaf min Allah, au katika maneno yake adai kuwa amuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ukiangalia vitendo anavyofanya si vitendo vya mtu ambaye amuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu aweza kuwafanya dhulma hajali, mtu aweza kuwafanya uchafu wa zina hajali, mtu aweza kuwa iwala riba hajali, kisha kama mimi namuogopa Allah, namuogopa. La, vitendo vyako unavyovifanya havifanani na mtu ambaye amcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kile kinachotakikana ni kuwa mtu awe na hii ibada ya hofu, ikiwa malaika wa Allah yakhafuna rabbahum min fawqihim. Na hii ni katika adilla za kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko wapi? Yuko juu. Malaika wamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala.
Wayafaluna ma yu'marun, na watekeleza kila anachoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Khawasul khalqi min almalaikati warrusuli walawliyai wassalihin yakununa ala ghayatin adhimatin min khashyati Allah azza wa jalla wal khawfi minhu subhanahu wa ta'ala warahbati minhu. Farahbatu wal khawfu wal khashyatu kulluha bima'nan wahidin wa in kana ba'dhuha akhas min ba'd. Asema viumbe wa Allah, wale viumbe special wa Allah subhanahu wa ta'ala, katika malaika, mitume, mawali, watu wema, hawa wana hofu kubwa sana, wamuogopa sana Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili utaliona ukisoma ahadithi za Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam na namna alivyoishi Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa huwa khairu khalqillah, mbora wa viumbe Mtume Muhammad sallam, na hofu aliyokuwa nayo kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala hakuna mfano wake, mpaka kufikia baadhi ya masahaba wale waliokwenda kuulizia ibada za Mtume sallallahu alaihi wasallam, walipoelezewa kaannahum taqalluha, wakaona kana kwamba zile ibada ni chache. Mmoja ibada chache nzipi? Hebu fikiria hao masahaba walikuwa wanuia kufanya nini? Ibada chache ni kuwa Mtume sallam alikuwa akisimama usiku takriban masaa 6 kila siku. Usiku wake asimama takriban masaa 6. Ikiwa rakaa moja Mtume sallama asoma suratul Baqara, Ala Imran, suratul Nisa, hizi sura tatu azimaliza kwenye rakaa moja. Ya pili atasoma nini? Na rakaa 8 sasa na witri. Alikuwa akisoma kiasi gani katika Qur'an katika usiku mmoja Mtume sallam? Na hawa masahaba walipoelezewa ibada hizo, kaannahum taqalluha, bado waziona ni chache. Wakatoka wasema aina nahnu min rasulillah sallam waqad ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wama ta'akhkhar. Na haya maneno ya hatari sana. Tuko wapi sisi na Mtume? Yeye ashasamehewa madhambi yaliyopita na atakayokuja. Kwa hivyo ni kama kusema Mtume sallama afanye ibada hivi kidogo kwa sababu ashasamehewa yeye. Sisi tutakana tuzidishe zaidi yake. Mtume sallama akasikia maneno haya, aina alladhina qalu kadha wa kadha, wallahi inni la atqakum billah wa akhshakum lahu, hamwezi nyinyi kumcha Allah kama ninavyomcha mimi, hamwezi nyinyi kumwogopa Allah kama mimi ninavyomuogopa. Hakuna anayeweza kufikia daraja ya hofu ya kumwogopa Allah kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walakinani usalli wa arqud, mimi usiku naswali na nafasi yangu ya kulala, wa asumu wa uftir, siku nyingine nafunga, siku nyingine sifungi. Wa atazawwaju nisa, na mimi mmeoa. Sababu mmoja alisema ana aqumu al-laila kullah, mimi nitasimama usiku mzima silali tena kuanzia leo, yani nitatafuta usingizi mchana, usiku kuanzia leo silali tena. Hii ndio ilikuwa nia yake. Yule mwingine akasema wa ana asumu wala uftir, mimi nitafunga siku zote mwaka mzima sifungue hata siku moja, kila siku nitafunga. Mwingine akasema ana la atazawwaju nisa, mimi sioi bwana, kwa sababu kuoa kutanishughulisha. Mtume sallama haya yote akayajibu, kisha akasema faman raghiba an sunnati falaysa minni, ambaye atachukia sunna yangu akaiwacha kwa kuichukia sunna yangu si katika mimi. Akawafundisha ashahid kuwa yeye ndiye anayemcha Allah subhanahu wa ta'ala kuliko mtu yeyote mwingine, wala hakutatokea aliyemuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, wala hakujatokea anayemuogopa Allah subhanahu wa ta'ala kama mtume wetu sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kisha akataja arrahba wal khawf wal khashya, kwa zote hizi maana yake mmoja, isipokuwa baadhi yake ni khas kuliko nyingine, illa annaha yajma'uha al-khawf min Allah subhanahu wa ta'ala. Yote hii yakusanywa kuwa zote ndani yake kuna kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada ya khawf ni ibada adhim jiddan. وهذه من صفات الأنبياء وعباد الله الصالحين Hii ni katika sifa ya mitume wa Allah, manabii wa Allah na waja wema wa Allah. Wa hiya anwa'un 'azimatun min anwa'i al-ibada. Na hizi ibada ar-rahba, al-khawf, al-khashya zote ni aina adhimu katika aina za ibada. Wa hiya min a'mali al-qulub allati la ya'lamuha illa Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi zote ni katika amali za nyoyo, hakuna anayemjua mwenzake isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye anayejua nani anayeniogopa na nani anayenicha peke yake subhanahu wa ta'ala. Qala rahimahullah, wa dalilu al-inabati qawluhu wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu, wa aslimu lahu, narejeeni kwa Mola wenu mlezi na mjisalimishe kwake. Dalili ya kuwa al-inaba, kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutubia, ni ibada. Qala al-inabatu ar-rujuu wa hiya bima'na at-tauba. Dalili akataja wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu, na al-inaba maana yake ar-rujuu, kurejea. Wa hiya bima'na at-tauba, yabeba maana ya tauba. Wat-taubatu wal-inabatu bima'nan wahid, na tauba na inaba sema maana yake ni moja. Walakin بعض العلماء يقولون الإنابة أخص من التوبة. Baadhi wanaovyuoni wasema al-inaba ni khasa zaidi kuliko tauba, ay akad liannaha taubatun ma'a iqbalin ila Allah azza wa jalla. Kuna kitu cha ziada katika inaba juu ya tauba. Tauba ni mtu kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala akatubia na yale masharti ya tauba akayatimiza. Inaba ni kule mtu kurudi kwa Allah kwa tauba, kisha akabadilika na kuanza kufanya na amal za kujikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo akazidisha juu yake na amal. Sema ay taubatun khassa, wal insanu qad yatubu wa yatruku adh-dhanb wa la ya'udu ilayhi wa yandamu alayhi, walakin qad yakunu fi al-iqbali ala Allah iqbalun dha'if. Asema mja aweza kutubia kwa Allah akawacha ile dhambi asirudie tena, akajuta kwa ile dhambi aliyofanya, lakini katika kuelekea kwake kwa Allah subhanahu wa ta'ala akawa ana udhaifu. Amma al-inaba fahiya iqbalun ala Allah azza wa jalla. Inaba ni kule kuelekea kikamilifu kwa Allah azza wa jalla. ولهذا قال وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له, narejeeni kwa Mola wenu mlezi na mjisalimishe kwake, ay irji'u lahu wa aqbilu alayhi subhanahu wa ta'ala, rejeeni kwake na muelekee kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanaka ma arhamak. Allah angalia namna gani anavyorehemu waja wake, awalingania na kuwaita katika kile ambacho ni maslah kwa wao. Wallahi Allah hahitaji kwetu sisi ibada zozote tunazozifanya, hahitaji. Hakutuumba sisi kwa sababu hatuhitaji, ni sisi ndio tunamhitaji Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ni kheri kwetu sisi kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kujisalimisha kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Min qabli an ya'tiyakum al'adhab, kabla haijawajieni nyinyi adhabu, thumma la tunsarun, kisha hamtapata wenye kuwanusuru kwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Idha jaa al'adhabu al-muhliku al-mahiqu fa innaha la tuqbalu tawbatu man taba 'inda dhalika. Adhabu ikija yenye kuangamiza, inaofyeka na kuangamiza watu, haikubaliwi toba ya mwenye kutubu wakati ule. Na wewe tizama katika qasasul anbiya, wale umma ambao waliwaasi mitume wao Allah aliwaangamiza. Hivi wewe wadhania katika hali ya kuangamizwa ile walikuwa hawajuti kwa yale waliyofanya? Bila shaka wajuta, lakini haikuwafaa chochote. Mfano mzuri nani? Firaun. Firaun alipokuwa iwafa maji sasa, hatta idha adrakahu algharaq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil wa ana min almuslimin. Angalia, kwisha Allah sema alana, basi sasa kwisha wakati. Siku zote hizo ulikuwa una nafasi na una muhula, ulikuwa wafanya nini?
Alana, na hakuna mtu muovu yoyote, hata kufara, anapoona sasa uhakika wa yale mambo, fabasaruka alyawma hadid, amuona malakul maut, aona yale ambayo aliambiwa kumbe ni kweli, wallahi hakuna yote isipokuwa atasema yale maneno aliyosema Allah subhanahu wa ta'ala, hatta idha jaa ahadahum al-maut qala rabbi irji'un, qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarakt. Atatamani lau kama Allah amrejeshe katika ulimwengu. Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, atamani apewe muda mdogo tu arudi kwa Allah, lakini amepewa umri hapo. Hata wakiadhibiwa ndani ya moto wa Jahannam, waliyadhu billah, watakuwa ndani ya moto wa Jahannam wakiomba al-auda, lau kama watarejeshwa huko ulimwenguni. Rabbana akhrijna minha fa in udna fa inna zalimun, turejeshe ya Rabb, tukirudia tena yale yale basi tutakuwa waovu mno, madhalim sisi, wallahi aturudi tena ya Rabb. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya sura Fatir ataja kuwa atawauliza wale watu wa motoni, awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar, hatukuwapa umri nyinyi, umri ambao lau kama ni mtu kukumbuka na kurudi kwa Allah angekumbuka na akarudi. Wajaakumun nadhir, na waliwajieni nyinyi waonyaji wakawaonya, lakini hamkuwafuata wala hamkusikiliza. Fadhuqu fama lidhalimina min nasir, basi ionjeni adhabu, hakuna tena kurudi, ikija adhabu khalas. Illa qauma Yunus lamma amanu kashafna anhum adhab alkhizi, hadha mustathna. Watu ambao adhabu ilipowajilia wakarudi kwa Allah, Allah akawasameheni umma mmoja peke yake, watu wa Yunus, Yunus ibn Matta alayhi salatu wassalam peke yake. Walipojiliwa na adhabu wakarudi kwa Allah, amanu. Allah subhanahu wa ta'ala sema lamma amanu kashafna anhum adhab alkhizi, hawa peke yao, illa qauma Yunus peke yao. Kwa hikma zake na rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala hawa akawasamehe. Wa illa fa innahu idha nazala al'adhabu almuhlik fa innaha la tuqbalu at-tauba, la sivyo ikishuka adhabu yenye kuangamiza haikubaliwi tauba wakati ule. ولهذا قال من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون. فالتوبة والإنابة لهما أجل ولهما حد. Hivi vitu viwili, tauba wal inaba, vina muda na kipindi ambapo huisha, na kuna mpaka ikifikia basi khalas. Fala tuqbalu tawbatu man gharghara au man hadarahu almaut, tauba haikubaliwi kwa yule yuko katika hali ya kutolewa roho. Gharghara ni pale roho inapofika kutolewa katika koo, kuna sauti hutoka yule anayetolewa roho. Wakati mauti ashayaona khalas, pale haikubaliwi tauba. Mauti akishamfikia mtu khalas. Wala tuqbalu tawbatu man nazala bihi al'adhabu al-mahiq al-muhlik, wala tauba yule ambaye tayari shamshukia adhabu haikubaliwi tauba yake. Wala tuqbalu tawbatu idha kharajat ash-shamsu min maghribiha qabla qiyam as-sa'a, kadhalika tauba haikubaliwi jua litakapokuwa la chomoza upande wa magharibi. Watu wamezoea jua latoka upande wa mashariki, kabla ya kusimama kiyama jua litatoka upande wa magharibi. Wote watakaokuwa katika ulimwengu wataamini, wote wataamini, maana ni jambo la kutishia sana. Wataamini wote, lakini imani yao haikubaliwi wakati ule. Ikiwa hakuamini kabla ya hapo haikubaliwi, sababu sasa mambo ashayaona na nini na macho, hakuna tena tauba baada ya hapo. La tuqbalu taubatu hina idhin, katika hali kama hii haikubaliwi tena tauba. فالله يحث العبد على التوبة والإنابة قبل انتهاء أجله. Allah subhanahu wa ta'ala muhimiza mja wake kutubia kwake na kurudi kwake kabla ya kuisha muda wake atakaoishi ulimwenguni.
Min qabli an ya'tiyakum al'adhab, kabla haijawajieni nyinyi adhabu, regeeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na wallahi lau kama waislamu wangefanyia kazi maneno kama haya Allah subhanahu wa ta'ala, wangelikuwa wao ndio watawala wa huu ulimwengu. Hakuna kinachowaregesha nyuma waislamu isipokuwa madhambi yao. Lau kama wangesimama mstari wa kisawasawa. Masahaba walipokwenda kupigana na Rome wakati wa khilafa ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, mfalme wa Rome aliomba mmoja katika wale watu wa upande wa jeshi la masahaba aje azungumze naye kabla ya vita, pengine labda kuweza kuwa na sulh, tusimwage damu. Nimesahau mmoja katika masahaba ambaye alikwenda kwa niaba ya Waislamu kwa mfalme wa Roma. Faqala lahu man antum, nyinyi nani nyinyi? Mekuja tu mwazunguka zunguka huku. Akamwambia nahnu al-arab, sisi ni wale wale Waarabu mlikuwa mkiwadharau tulipokuwa katika jahiliya. Naakulu almaita, tulikuwa tukila mfu maiti, tunandaa, yaktulu ba'duna ba'dan, tulikuwa tukiuana kwa sababu za kijinga. Fajaana nabiyun, akatujia sisi mtume wa Allah, akatuelekeza katika tauhid, akatuelekeza katika, kaeleza vizuri kabisa. Sasa sisi tumekuja hapa kuwalingania nyinyi mumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Mkikubali falana ma lakum au falakum ma lana wa alaykum ma alaina, kitu kama hiyo. Yani kile ambacho ni chetu ni chenu, takuwa ndugu zetu, na kile ambacho kitasimama dhidi yetu sisi tutasimama na nyinyi dhidi ya chochote kinachokuja dhidi yetu. Wa illa qatalnakum, lau kama hamtakubali wallahi tutawapiga vita. Na sisi tuamini kuwa anna Allah subhanahu wa ta'ala sayansuruna alaykum, hilo tuna shaka, Allah atatunusuru sisi juu yenu. Na sisi tupigania kuna moja katika mawili, imma nasru wa imma shahada, ni moja katika mawili, imma Allah atatunusuru juu yenu au atakaokufa amekufa mashahidi, hatuna hasara sisi. Yule mfalme akatabasamu akamwambia sadaqta wallah, umesema kweli. Sisi pia tulijiliwa na mitume, sababu walikuwa nani? Manasara. Wakatuambia hivyo hivyo kuwa tukimtii Allah subhanahu wa ta'ala sisi ndio tutapewa nusra. Wakaja wafalme wakabadilisha yale waliokuja nao mitume wetu waliotangulia, na sisi tukawafuata. Faata Allah subhanahu wa ta'ala bikum, Allah akawaleta nyinyi hapa ili muje mutukanyage sisi kwa sababu ya madhambi yetu tuliokuwa nayo. Na wallahi amwambia na nyinyi siku mkiawacha hayo aliyofundisha mtume wenu, watakuja watu watawakanyaga nyinyi hivi hivi wazi wazi. Ili walikuwa walijua watu. Sasa kitu gani ambacho chawafanya Waislamu wabakie katika udhalilifu wakati wana kitabu cha Allah na sunna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Enyi wazushi, nyinyi ndio sababu ya udhalilifu wa Waislamu. Wengi katika watu hawajui, mbona nyinyi bwana mwazungumza sana kuhusu bid'a na watu wa bid'a na makhurafi sijui na mashia? Kwa sababu hawa ndiyo sababu ya sisi kufanya nini? Wallahi sisi hatuogopi kufar wala shay. Nahnu nakhafu min dhunubina. Kile ambacho tutatakikana tukiangalia wallahi ni madhambi yetu. Haya madhambi yetu ndio yalitufanya sisi leo tuwe hivi. Hawa ndugu zetu ambao wafuata njia isiyokuwa ile ya Mtume sallam ndio walipelekea sisi kuwa wadhalilifu leo. Hata mkasimama kiasi gani, watatokea katika nyinyi ambao watawaonyesha maadui migongo yenu ili wawaangamize. Kwa nini? Kwa sababu hawajasimama katika usawa, bado hawajasimama katika usawa. Wallahu almusta'an. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lah. Ni juu ya kila mmoja arejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, arudi kwa Allah, ajisalimishe kwa Allah subhanahu. Kisha uone in tansurullaha Yansurkum wa yuthabbit aqdamakum, ni ahadi ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja ajijua nafsi yake. Angalia kwa mfano leo ukitizama vijana wetu, na sote ni vijana hapa, ni wangapi katika vijana wa Kiislamu ambao wameelekea kweli? Ukamwona kijana mashallah hakosi swala kwa jamaa, namna mandhari yake ilivyo, mandhari ya Kiislamu. Wangapi? Wangapi katika vijana ambao wameathirika kwa sababu ya mchezaji fulani amevaa jezi fulani hapa hapa msikitini, au mwanamtu amevaa jezi imeandikwa jina la kafiri, amembeba mgongoni hapa, enda kuswali, Allahu Akbar, hapa nyuma mbeba jina la kafiri, hata habari hana, bali ajifakhirisha kuwa amebeba jina, si jina la sahaba, ambeba jina. Sisemi hivyo na kuandika majina masahaba kwenye majezi yenu, nakupa mfano tu, angalia namna gani walivyoathirika. Sasa huyu ikiwa atavaa jezi hii, alafu pengine labda acheza mpira wake wa mtaani wa makaratasi humu kwenye mabarabara, ajichubua vidole na nini, ajione yeye basi angua kama yule mchezaji. Pia akifunga bao ajifanya sherekea kama yeye. Ikiwa sherekea kama kufanya msalaba, naye atafanya hivyo hivyo kama yeye, si ataka kuwa kama yeye, sio mpaka wenzake wamuita hivyo. Kwani wangapi sisi tuwajua waitwa kwa majina ya wachezaji makafiri? Wangapi? Tena kichwa fura kichwa kweli kweli. Ya akhi, we ni mtumwa, we ni mtumwa, tena mtumwa wa mtu kafiri, waliyadhu billah. Sasa huu ni mfano mmoja tu mimi nawapa. Yaani tukitaka mabadiliko vijana, kuna kazi kubwa sana, kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu. Yani hivi wewe umekosa mfano? Sijui mimi wako vipi vijana. Kwa mfano, hebu msome Khalid ibn al-Walid na namna mfano yani alivyokuwa shujaa na nini. Wewe huna mfano mzuri pale? Wewe wamuiga mtu bana mwimbaji pengine hata ni khanifi, mtu yani hana maana, mina safala, duni thamani mtu. Wewe wakaa wamwiga bwana, wakati una Umar ibn Khattab mwanamume wa kisawasawa, una Khalid ibn Walid, una Abu Bakr as-Siddiq, bali kabla ya hapo una Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairu khalqillah, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Wawaiga watu ambao hawana tarehe wala nini. Wallahi nendeni kwenye matahif yao hizi museum zao kule, kaangalieni kuna vitu vingapi ambavyo ni hadhara ya Waislamu haswa ya huko nyuma, wao ndio waweka wajifakhirisha nao. Hawana kitu hawa, hawana chochote. Wewe una watu huko nyuma ambao wajifakhirisha nao. Nenda kasome tarehe ya Uislamu, angalie, ni mengi. Ukizungumza mfano wa vijana, tarehe ya Andalus ni mfano mzuri sana. Abdurrahman Ad-Dakhil ambaye ndio mwanzilishi wa daula ya Andalus al-Umawiya, huyu alianzisha daula na huku amekimbia ad-Daula al-Abbasiyya, akavuka mto kwa kuogelea mpaka akavuka, akakimbia, akavuka bahari kwa vidao tusijui, akarudi Afrika huko Morocco na wapi, kisha akaenda safari ya miaka 4, akifika kule na miaka 22 peke yake, hajui hata mtu mmoja ndani ya Spain. Akaweza kukusanya watu mpaka akawa yeye ndio kiongozi kule, kijana wa miaka 22. Akaweza kutawala katika nchi za Europe. Holland ilikuwa chini yake, Portugal ilikuwa chini yake, mpaka akafika France karibu na Paris kwa kilomita 30. Atawala kote mpaka leo. Na wewe kama wataka kuhakikisha, nenda ka Google Muhammad Abdurrahman ad-Dakhil. Spain wameweka sanamu, waliyadhu billah, si sawa, lakini wameweka sanamu la huyu bwana mpaka leo, hata kufaru mheshimu. Mtu wa kwanza Europe aliweka university. Si mnataka kujua maendeleo, sio? Wa kwanza walikuwa hawajui hata kuoga wale. Kijana wa miaka 22. Hebu angalia leo kijana wa miaka 22 ukoje? Ni jitu hata halifikirii chochote cha maana katika kunusuru dini yake. Hata habari hana.
Yalla yalla basi katika dunia yako pia hafuta bangi, basi hili pia ama yuwala mogoka hawa. Sallallahu yahdiyana wa iyyahu. Sasa watu lazima warudi kwa Allah. Allah kuita waanibu ila rabbikum wa aslimu lahu. Hii ndio khairi kwetu hapa duniani na kesho akhira. Tuyaachie hapo kwa leo, wakati umesonga sana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.